Na kwa ardhini inasababisha kwa inaingia katika ardhi ambapo mifuko ile inakuwa haiozi. Kwa kweli haiozi. Kwa hiyo inakaa muda mrefu, hasa wale wakulima ambapo wanapoanza kufanya vipande vyao wanapandisha, lakini baada ya muda miti yao haiwi.
Kwa jina naitwa Makame Haji Hamis, ni mkuu wa divisheni ya ufuatiliaji na operesheni za kimazingira, Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira Zanzibar, ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais. Kama tunavyofahamu kwamba kila ifikapo tarehe 5 Juni ya kila mwaka Zanzibar, kama yalivyo mataifa mengine duniani, huwa tunaadhimisha siku ya mazingira duniani. Na kwa mwaka huu kauli mbiu ya siku ya mazingira duniani ni pambana na uchafuzi wa plastiki kwa maendeleo endelevu ya Zanzibar. Na tumeianza hili juma la siku ya mazingira duniani kwa shughuli mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu. Tumeanza kupita nyumba nyumba hadi nyumba kwa ajili ya kutoa elimu ya mazingira, na leo tupo katika soko hili la Darajani kwa ajili ya kutoa elimu kwa wafanyabiashara kuhusiana na madhara ya matumizi ya mifuko ya plastiki. Kama tunavyofahamu kwamba Zanzibar imepiga marufuku mifuko ya plastiki, na tunafahamu kwamba mifuko hii inapatikana katika maeneo kama haya ya biashara. Kwa hiyo tumeona kwamba badala ya kufanya zile operation za kawaida za kukamata watu, tuwe na mpango huu ama tuwe na mbadala huu wa kupita kwa wafanyabiashara mmoja mmoja, kwa makundi, mlango hadi mlango, kwa ajili ya kuwafahamisha namna gani hili zoezi linaenda na dhamira yetu ya kupiga marufuku mifuko ya plastiki, kwamba hatufanyi kwa ajili ya kumkomoa mtu, isipokuwa tumefanya hivi kwa sababu ya kulinda mazingira yetu ya Zanzibar kwa ajili ya ustawi wa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Kwa hiyo hili ni zoezi ambalo tutakuwa tunalirudia mara kwa mara kwa ajili ya kuwaamsha wananchi na wafanyabiashara kwa ujumla, kuwakumbusha kwamba Zanzibar bado marufuku ya mifuko ya plastiki ipo na inaendelea, na sisi kama Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira tutaendelea na juhudi hizi tulizozianzisha za kutoa elimu mtu hadi mtu, nyumba hadi nyumba, kwa wafanyabiashara wote na watumiaji wote wa mifuko ya plastiki ili kuweza kudhibiti mifuko ya plastiki katika nchi yetu ya Zanzibar, ambayo sasa hivi tunajivunia kwamba utalii umeimarika, na utalii huu kuimarika kwake pamoja na mambo mengine, lakini pia na mazingira yetu tunatakiwa tuyatunze ili yaweze kututangaza zaidi kwamba watalii ama wageni wote wanakuja kufanya shughuli zao za utalii Zanzibar waone kwamba Zanzibar ni nchi safi, Zanzibar mazingira yake yako safi, na miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kutusaidia ni kupambana na hizi plastiki ambazo tunaona kwamba zimezagaa.
Mimi maoni yangu kupitia hii hoja ya suala la kuepukana na mifuko ya plastiki katika nchi yetu linawezekana, na sisi tupo tayari kulipinga kwa njia moja ama nyingine, ila isipokuwa sisi nchi yetu sisi wanyonge. Unaweza ukaja zako sokoni, huna ratiba kununua biashara ya aina yoyote, lakini ukavutiwa na kitu tu katika pita pita zako, unaenda dukani unataka ununue biashara, lakini huna akiba ya mfuko wowote karibu yako. Itabidi muuzaji afanye hisani akusaidie kwa njia moja ama nyingine, mfuko alionao na mfuko uliopo pale kwa urahisi wake yeye, ili usimkosti, ni mfuko wa plastiki ambao unaweza ukamsaidia kwa urahisi wake yeye, ili mradi wewe akuuzie, atimize haja zake na wewe upate unachokihitaji. Ila sasa sisi tutajitahidi kulipinga kwa njia moja ama nyingine, kuepuka kutumia mifuko ya plastiki. Lakini kwa nini kimaoni, kwa nini hii mifuko ya plastiki kama tunaikataa kata kata kuanzia nchi sisi wenyewe, kwa nini usipige marufuku kuanzia bandarini au kuanzia ngazi za juu, isiingie kabisa katika nchi yetu? Mimi naamini kama tutaenda dukani utakosa mfuko kabisa wa plastiki, utambua haupo kabisa, basi naamini utafanya maarifa yako yoyote yale kwa njia moja ama nyingine, ama utasamehe kile unachokihitaji kwa muda huo, utarudi kwa muda mwingine, lakini hutotumia tena ule mfuko wa plastiki, kwa sababu utapoutafuta popote kwa nchi hii hupati. Kwa hiyo hayo ndo maoni yangu.
Mimi kwa jina naitwa Juma Kesi ya Kisakasaka, ni mfanya biashara soko kubwa Na Darajani. Na biashara yangu kama mnavyoona, matunda, mbatata, nini kila kitu hapa ubaoni kwangu nafikiri mnaiona. Nafikiri ujaji huu ni wa mifuko wa mazingira. Umeona bwana, wamekataza mifuko tusifanyie biashara, na sisi tumesikia, na sisi ilikuwa la kwetu kubwa la kuongea mifuko hiyo laini sisi hatutumii. Mifuko yetu si ndio hii ya kanga. Tumesema kama nataka sisi tusitumie, basi madukani waende wakabloki. Wakibloki madukani, basi hii haitouzwa.
Wewe mwenyewe binafsi unaelewa athari za taka za plastiki?
Mimi sielewi kama mtu anifahamisha. Kama hivi mmenifahamisha ndio nitaelewa athari yake, lakini mwanzo sielewi. Maana kwa kweli nikiuza mtu akija anamtilia na mwambia wale ukifika chimbia shimo sehemu mwenyewe uweke, basi ndio matumizi yake mtu anapomfahamisha. Lakini kwa vile mshanifahamisha, basi na mimi nitajitahidi kufahamisha wenzangu.
Je, utaratibu wa kutumia ile mifuko ya zamani ya karatasi unatumia?
Kwa karatasi hiyo kwamba tunaitumia, lakini tumepata kwa uwepesi. Unaona bwana, unauziwa 15 kwa shilingi 500. Unaona, sasa tunachukua ile mifuko 10 kwa shilingi 2000, lazima uangalie kwenye uwepesi ulipo. Umeona? Umeona?